Tuseme wa nje, Marekani, Nigeria, Afrika Kusini na duniani kote, ambao una wish siku moja mwingie pamoja studio mfanye wimbo, ni kina nani?
Naishi kufanya kazi na wengi, but najua kwa hapa nyumbani it's easy, lakini kwa nje sio rahisi kwa sababu mpaka uwafikie, kama sio connection kuwafata.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa nje ningependa kufanya kazi na Mr. Flavour. Jamaa ana experience ya mziki wa live.
Okay.
Ya anajua.
Flavor.
Yeah.
No. Aha.
Jamaa ana experience ya mziki wa live. Ukishajua mziki wa live huku inakuwa ni easy.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Kweli.
Kwa na wish kufanya kazi na yule mtu, then wengine nawatamani pia watafuata.
Okay. Sasa kama una wish na Nigeria sio mbali sana hapa. Na ameshawahi kufanya na Diamond, kwa hiyo tayari connection na huku zipo.
Yeah, so mbali.
Nadhani ni kitu ambacho utafikiria kufanyia kazi mapema, sio?
Yeah.
Okay. Sasa. Okay, hivi karibuni kulitokea incident kidogo ambayo ilikuwa imehusisha wewe na Alikiba, ambapo Alikiba alikuwa amehojiwa sehemu akaongea kitu ambacho ukahisi kama amekukosea heshima na vitu kama hivyo, na ukawa umelalamika Instagram, lakini mashabiki wake wakawa wamechukia na ukawa ni matatizo makubwa sana. Sijui ni kitu ambacho kilikuathiri kwa kiasi chochote?
Mimi haikuniathiri.
Mm.
Haikunisumbua kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nilikiongea katika hali ya ukawaida, nilikuwa katika mood nzuri tu.
Yeah.
Ni kwamba bro hakunikosea chochote, hakuniita mimi mbwa kama inavyosemekana kwa watu kwamba mbwa mbwa, watu ndo wanajaribu kutengeneza beef, lakini yule jamaa mimi sina chuki naye na hakuniita hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Ila watu wake wa karibu ndio watu ambao wanamfahamu. Na kwa hiyo the way walivyo define outside kwa watu wengine ilifanya kuleta maana nyingi, yani iliniletea mimi maana nyingine kwamba bro, hivi ni ulimaanisha hivi nilivyoelewa au ni vile?
Mm. Mm. Mm.
You see, kwa mimi nilifanya kama kuuliza, lakini sio kumblame kwa nini, no.
Mm. Oh,
Ila watu the way walivyopokea.
okay.
End of the day tunahitaji kusoma.
Mm.
Walitakiwa kusoma nilichokiandika.
Yeah.
Ila kwa sababu wamekurupuka, siwezi kuwalaumu.
Mm. Okay.
Yeah.
So kwa hiyo wewe na Alikiba sasa hivi mkoje?
Jamaa sina mazoea naye sana kwa sababu hatukutani sana, lakini hata ikitokea hapa kufanya kazi tutafanya, lakini sina tatizo naye.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Na tuliona watu walikuwa wanakutukana kufanyaje kwa ulikuwa unajisikiaje kuona tu mtu haufahamiani lakini anakutukana kama vile umemkosea kitu kikubwa sana?
Mimi nilikuwa niko okay kwa sababu end of the day najua sio kosa lake, sio akili yake, kwa sababu ingekuwa ni akili yake angenitukana kuendana na nilichokiandika.
Mm. Mm.
Na kwa sababu sio akili yake, na maana hajajua nilichokiandika wala hajaelewa.
Mm.
Kwa hiyo sio akili yake na sio kosa lake. Me I was very okay kwa sababu hanijui, simjui, hanisumbui, hanilishi, hanifanyi chochote.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi nafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na ushauri tu labda au wewe kwa mtazamo wako, kwa sababu sio mtu wa kwanza wewe kutukanwa vile, ni bullying kwenye social media ambayo ipo sehemu zote, unaona lakini Tanzania tumeona kwamba namna ambavyo wasanii wanatukana tu from nowhere, na kuna watu wanaofungua accounts kwa ajili hiyo tu, lakini pia huko kuna sheria ya makosa ya mitandao ambayo imekwisha pitishwa na rais amekwisha sign, rais aliyepita Jakaya Kikwete, lakini imeonekana kama vile ndo kama ndio watu wamezidi kutukanwa na kutukana.
It's true.
Unahisi nini kama ushauri, kama mtu mwathirika pia ungependa kuona nini kikifanyika?
Mimi kwanza haijaniathiri, ila kwa mtu mwingine ambaye sasa ataathirika. Sasa ili gonjwa lisimpate la kuathirika, maana wengine wana pressure, unaweza kukuta mtu kadedi yani from nowhere, you see.
Yeah, sure, matusi sio mazuri yani.
Mimi ningeomba serikali kama imeamua kuchukulia hatua swala hili, then wafanye na hatua, wasiongee tu. I'm sure wanaweza.
Mm,
Kwa hiyo wajaribu kufanya hiki kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Tunaonekana Waswahili, tunaonekana hatujiheshimu, tunaonekana wale wale tu yani ambao tunaonekana kwanza tuna akili ndogo, nakuta hata tuna uwezo mkubwa.
mm,
Kwa nini utukane?
mm,
Then what? Umeshiba nini matusi? By the way, sio mtu wa kwanza kutukanwa, na ndio maana mimi sikufuta posti kwa sababu kwangu matusi yale kwangu ni maendeleo yangu.
mm, mm. Eh, okay.
Nikisema maendeleo namaanisha kwamba Baadaye nikija kuangalia nilikotoka, I'll be like, yeah, huku ndo nilikotoka, hizi ndio shida nilizopitia.
Mm. Mm.
So mpaka hapa nilipofika bado nimefika, yani ni hatua kubwa nimefika.
Mm.
Kwa hiyo mi ningeomba serikali iwe serious kwenye swala lazima la kuweka sheria, na sio tu ionekane kwamba sheria namba fulani, ila na hatua zichukuliwe, watu wawe wanachukuliwa hatua kwamba wai, kwa nini unatukana?
Mm. Yeah.
Au kama vipi bora mitandao ifungwe kwa sababu haisaidii kitu, sio mfano mzuri wa kuiga.
Mm. Kweli, kweli.
Yeah.
Ulipoteza followers ama uliongeza followers?
Niliongeza followers.
Najua kwa sababu watu wengine okay, walikuja walikufollow kwa ajili ya kuja kutukana matusi, lakini bahati nzuri wamekuongezea mashabiki.
Wameniongezea faida. Sasa wanapoteza time yani. So what?
I see. Sasa mziki kwa kufanya mziki kwa msichana kuna changamoto nyingi najua, au sio?
It's true.
Ama ni kawaida? Na nafahamu sio kawaida kama wanaume wanazopitia, lakini kwako wewe changamoto ipi zaidi ambayo unakabiliana nao kila kukicha kama mwanamuziki wa kike?
Hata wanaume wanayo, lakini kwa sisi wanawake ni kubwa zaidi na ina nguvu zaidi.
Mm. Mm.
Sio kwangu peke yangu, hata na kwa wasanii wenzangu.
Yeah. Mm.
Sisi bwana watoto wa kike tunaonekana, na sisi watoto wa kike tunaonekana tofauti. Kwa hiyo kuna kutakwa kimapenzi, kuna kutongozwa, na hicho ndo kitu kikubwa sana ambacho wanawake sisi tusipokuwa makini kitakuwa kinazidi kutuangusha, au tamaa.
Mm. Yeah. Mm.
Na pia kitu kingine ni mtu kufanya vitu kwa malengo.
Yeah.
Ukiwa ufanye vitu kwa malengo, then huwezi kufika sehemu, huwezi kufikia maendeleo.
Okay.
Yeah. Unakuta mwingine anafanya mziki aonekani tu, then ukishaonekana watakutumia vibaya, then watakuchoka, watakuacha.
Mm.
Lakini ukiwa unafanya mziki kama biashara na sanaa ambayo unaipenda kutoka moyoni mwako, passion yote, utaweza kufika mbali na watu watakuheshimu, atakuja Mungu atakupa mtu ambaye atakupenda kweli, atakuheshimu na atakusupport.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unafanya nini kwa leisure, kwa starehe pale ambapo hufanyi performance yoyote, uko home na marafiki?
Mimi napenda kusikiliza mziki kiukweli.
Ah, mziki sana.
Yeah.
Gospel ama nini?
Sana. Mchanganyo mchanganyo tu vyovyote, naona huu mziki mzuri na twende.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nikikuta Ruby lazima nikute mziki huo unalia sana.
Yaani usipoangalia kama ndo napiga simu, sijui kama nitakusikia.
Eh. Okay. Na movie na vitu vingine?
Movie naangalia, ila kiukweli sio mpenzi sana wa movie.
Mm. Ah.
Yeah.
Series.
Naangalia lakini huwezi ukanikuta spidi yangu ya kuangalia movie na mziki ikafanana.
Okay.
Hapana kiukweli.
Sawa sawa. Michezo.
Napenda michezo.
Mm.
Mi nilikuwa nacheza football.
Ah.
Yeah. Nilikuwa nacheza football kwenye Young Twiga Stars. So ndo ni moja kati ya talents nilizo nazo.
Mm. Oh. Na unacheza fresh kabisa.
Lakini fresh kabisa nacheza na nina medali.
Oh. Ah. Una medali? Ah. Sawa na ukiwa na kwa msichana najua fashion ni kitu ambacho kina yani ni cha lazima, au sio?
It's true.
Ni kitu ambacho huwa kina tumia muda mwingi sana ama kina kupa labda pressure hivi labda unapotaka kwenda kuperform, unapotaka kufanya labda kwenye appearance fulani na nini. Ni kitu ambacho huwa kinakusumbua sana fashion, naonekanaje leo nimevaa nini, au nani anakusaidia?
Hakinisumbui kwa sababu end of the day mimi sijajulikana kama mwanamitindo, nimejulikana kama mwimbaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naenda stejini kutoa sauti, sio kuonyesha tu eti kwanza.
Okay.
Cha kwanza naenda stejini kutoa sauti.
Mm.
Ukipenda nilichokivaa penda, lakini end of the day kilichokuleta ni kuangalia mziki wangu, nikiimba, nikikuburudisha.
Ukiimba. Mm.
So hainisumbui as long as najua nimevaa, I'm okay, naenda stejini kuimba, basi nitaimba. Lakini ningekuwa mwanamitindo, then ningekuwa naenda stejini kufanya fashion show.
Mm. Okay.
Yeah.
Una fashion mtu ambaye kusaidia kwa ajili ya muonekano wako au unafanya mwenyewe?
No. Nafanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.